Nikwambie William Ruto, mzungu mweupe alisukuma sisi kwa ukuta, tukaingia msitu ya Mount Kenya na Aberdare, tukamtoa hapa Kenya. Alikuwa na ndege, alikuwa na bomb, alikuwa na grenade, akasukuma hao Wakikuyu wakafika mwisho, wakamwambia watoke Kenya na wakafukuzwa wakaenda nyumbani. Moi alitusukuma miaka 24, tukang'ang'ana na yeye mpaka akaenda Kabarak. Tunataka tukuambie William Ruto.
Welcome back again to DNTV. My people, as we all know, pale Ol Kalou, the by-election, DCP party, the One Term Movement, waliweza kuwin that by-election na 35,000 votes, my people. And so, ma MPs wengi na maseneta wengi na pia magavana wengi wa Mount Kenya region na ambao wana support Mr. Excellency William Samoei Ruto, kunasemekana ya kwamba wanakuja pale kwa Rigathi Gachagua, wameanza kupiga masimu ati in order waweze kurudi Mount Kenya. My people, the other day tuliweza kuona huyu the MP, huyu ni MP wa Laikipia ama anaitwa ni senator wa Laikipia, huyu Mwangi Kiunjuri. My people, mtaweza kuniambia hapo hivyo kwa comment section. Mwangi Kiunjuri alikuwa amekuja ile siku ya DCP, walikuwa na congratulate huyu Same, huyu walikuwa na speech, my people, wakicongratulate huyo the MP or the MP elect of Ol Kalou. And so Rigathi Gachagua today ameweza kureveal kuna ma MPs pia wanakuja pale hivyo kwake usiku, lakini ameweza kusema that wakuje mchana in order waonekane na Wakenya, tujue ni wagani wasaliti wanakuja pale hivyo in order, kwa sababu ujua Wakenya au ma MPs wenye wanakuja pale hivyo kwa Rigathi Gachagua wametumwa na Mr. Excellency William Samoei Ruto in order waweze kuingisha Rigathi Gachagua box, wasikie vile atasema, my people, ama waweze kujua ma secrets, my people. Lakini Rigathi Gachagua kijana yetu aliweza kusoma political science, anajua kuwajua. Before we continue, hata sina mambo mingi ya kusema, my people, let's check this video tusikie vile this guy Rigathi Gachagua alikuwa anasema.
Nimeona baada ya sisi kunyorosha yeye hapa Ol Kalou, amekimbia Western Kenya. Leo tunaongea iko watu wa bunge huko karibu 26. Na uzuri pia hii watu yake alipea pesa mlimani, ameambia waanze kurudisha pesa yake kwa sababu hakuona ile kazi ilifanya. Hii kijana hapa anaitwa Dennis Tumbe amerudisha 14 million, lakini ingine amewacha kwa nyumba. Hao maminista ma PS wanaambiwa warudishe pesa. Sasa hata hao wananitafuta, waniambia hata wamefurahi because walikuwa wanalazimishwa kuchanga pesa. Hata hao MPs ya Ruto na maminista na ma PS wale mnanitafuta, mnataka kuja Wamunyoro usiku. Nimekataa mambo ya usiku. Yule anataka kuja akuje mchana, apigwe picha akionekana, si ndio? Wakuja usiku ama mchana? Wakuja mchana. Jana karibu 7 MPs wamenitafuta. Oh, mkubwa, tunataka turudi nyumbani, mambo imekuwa ngumu. Pale tumeona kuchaguliwa ukiwa na Ruto is impossible. Hata kutaja jina yake ni shida. Tukubalie sisi ni watoto wako. Oh, sijui kwa ile kondoo ilipotea, sijui hata ile iko imebaki huko nje, hata ndio muhimu zaidi. Sijui wanaquote mpaka Biblia. Hati akina Gacheri, akina Murango ni kondoo zako, lakini pile ile kondoo ati iko huko nje, ati hiyo ndio ya maana zaidi. Nimekubali hiyo kondoo ya nje ni muhimu, lakini ikuje mchana, hapana usiku. Mambo ya usiku hatutaki. Mambo ya Nicodemus hatutaki. Kama mumeamua muache kusaliti jamii, mrudi nyumbani, mkuje mchana watu wakiona. Iko PS amenipigia ati anataka ati akuje ati asimame gavana Nyeri, na ndio alikuwa anatatiza sisi Ol Kalou. Ati sasa ameona kimeumana, ati kama anaweza rudi ati akuwe gavana. Namwambia ni sawa, si ukuje mchana useme hiyo ndio Kasongo akuone. Mbona unataka kuja usiku? Iko hii watu mkuje mchana. Mlango imefunguliwa kuanzia leo mpaka mwisho wa mwezi. Wale wote mumeona mambo imekuwa ngumu kule na mnataka kurudi nyumbani, mkuje, lakini mchana. Mambo ya usiku sitaki.
Nyumbani kuanzia saa 12 Pastor Dorcas peke yake ndiye atakuwa kwa hiyo boma. Lakini during the day mfanye nini? From 6 a.m. to 6 p.m. mmekaribishwa. Lakini kuku zikienda na nyinyi muende nyumbani kwenu.
Yeah, and so the biggest mistake Mr. Excellency William Samoei Ruto aliweza kufanya ni kuimpeach Rigathi Gachagua, my people. Tuonge tu kweli. The biggest mistake Rigathi Gachagua, Mr. Excellency William Samoei Ruto aliweza kufanya, huyo advisor wake mwenye aliweza kumadvise ati yo uweze kuimpeach Rigathi Gachagua alifanya makosa kubwa, my people, because Rigathi Gachagua, Mount Kenya region yote ilikuwa ina support Rigathi Gachagua, my people. Kumbuka in 2022 general election Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa na support Raila Amolo Odinga, my people, na bado waliweza kumchagua Rais William Samoei Ruto kwa sababu ya Rigathi Gachagua. Na saa hii William Samoei Ruto anadhani anaweza kuja Mount Kenya ati yo aweze hadi kubribe watu wa Mount Kenya, ati yo aweze kuwafanyia nini, my people, in order aweze kutupa Rigathi Gachagua, my people, lakini anasahau Wakikuyu si wajinga. Na sasa in 2027 mambo itakuwa ngumu kabisa, my people, because huyu Rigathi Gachagua anasapotiwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Kumbuka in 2022 Uhuru Muigai Kenyatta, my people, alikuwa anasupport Raila Amolo Odinga na bado watu wa Mount Kenya region waliweza kupitisha Rais William Samoei Ruto. Kwa sababu gani? Uhuru Muigai Kenyatta aliweza kuwa betray, hakuwa anasikiza wananchi, my people, and so wakaweza kuhurumia Rais William Samoei Ruto, wakaweza kumvotia. Na sasa, my people, lazima waweze kufanya revenge. Wanafanya hivi vyote in order waweze kufanya revenge venye walichagua Rais William Samoei Ruto akiwa promise ni nini, my people, akiwafanyia nini nini, my people, ati yo akilia mbele ya kanisa, my people, lakini saa hii hataki kuwasikiza, hataki development hakuna, my people, kazi yake ni kuua Wakenya, my people. Let's check this video tusikie vile Rigathi Gachagua, my people, alikuwa anaambia Rais William Samoei Ruto eti yo aliweza kukosea watu wa mlima na sasa hawezi rudi mlima tena, my people. I'm sure Rigathi Gachagua is the kingpin of Mount Kenya region na we hope 2027 kutakuwa Rigathi Gachagua the president na Edwin Sifuna the deputy president, my people. Lazima pale hivyo Waluhya waweze kuchangamka, wao waweze kuwa the president. Hakuwezi kuwa ati Mudavadi, ati yo sijui Wetangula, ati yo sijui, hao watu wazee wamekaa sana pale hivyo. Kama si Rigathi Gachagua tutajua ni nani tutaweka, ama Sifuna the president. Lazima tuweke Gen Z hapo mbele. Subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below. Let's check this video.
Nikwambie William Ruto, mzungu mweupe alisukuma sisi kwa ukuta, tukaingia msitu ya Mount Kenya na Aberdare, tukamtoa hapa Kenya. Alikuwa na ndege, alikuwa na bomb, alikuwa na grenade, akasukuma hao Wakikuyu wakafika mwisho, wakamwambia watoke Kenya na wakafukuzwa wakaenda nyumbani. Moi alitusukuma miaka 24, tukang'ang'ana na yeye mpaka akaenda Kabarak. Tunataka tukuambie William Ruto, you have crossed the red line. What you did in Ol Kalou, killing our people, injuring our people, raping our women, you have crossed the red line. And I want to tell you today, as the leader of this mountain, enough is enough. Enough is enough. Our young men are not going to allow goons into this region again.